Yo, bwana, sasa hivi ni wazi kabisa kuhusiana na swala hili la Harmonize na Kajala. Sasa hivi naona wameweza kurudiana kama kawa. Mwanzoni Harmonize aliweza kutuficha kabisa, sababu nilipata nafasi ya kumhoji na akasema kwamba sijamrudia Kajala sababu hakuna mahali nimesema hivyo, wala sidhani kama kuna mahali umesikia Kajala amesema kwamba tumerudiana. Sisi bado ni marafiki na tulikuwa tumekwazana tu kitambo na bado tunaendelea na urafiki wetu, lakini sasa hivi kuna kitendo fulani ambacho Harmonize amekifanya hapa kabisa kabisa, tunaona kabisa wawili hawa wameweza kurudiana na kuwa wapenzi kama ambavyo zamani walivyokuwa wakifanya. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV inayozidi kukupatia burudani na inazidi kuletea habari nyingi zinazotrendi katika maeneo mbalimbali ya jamii na mbalimbali ya hata nchi zinginezo huko. Basi habari tunazidi kukufikishia kama kawaida. Tusipoteze muda, wacha nikueleze kama ambavyo nimekwambia nitakwenda kukuelezea. Huyu Harmonize bwana, tunamuona katika sherehe hii ya mjukuu wake Amara katika birthday ambapo Amara anatimiza mwaka mmoja. Ameweza kualikwa na naye akaalikika, sababu tunaona kabisa naimba na Kajala pale anambambia kwa nyuma kule na anamshikashika vilivyo na mambo yanazidi kuwa kama zamani. Hii ni kuonyesha kwamba Kajala aliweza kumsamehe kabisa na sasa hivi wameweza kurudiana kama wapenzi hawa wawili. Sasa huyu Harmonize alikuwa picha zile za Kajala, picha alizopiga na Kajala pale Instagram alikuwa amezifuta, lakini sasa hivi ameweza kuzirudisha. Mtazamaji, unajua unajiuliza alizifuta afu akazirudisha kivipi wakati ukifuta kitu kinapotea? Yaani pale Instagram unaweza ukaweka kitu private. Private ni kumaanisha hazionekani na watu wengine, lakini we mwenyewe tu ndio unaziona. Sasa picha za Kajala Harmonize alikuwa ameziweka private, lakini sasa hivi amekwenda kuziweka public, kila mtu anaziona. Hii ndio maana tunasema kwamba sasa hivi picha za Harmonize na Kajala, yaani picha Harmonize alizopiga na Kajala miaka nyuma hapo, basi ameweza kuzirudisha. Sasa hii ni ishara ya kwamba Harmonize ameweza kurudiana na Kajala rasmi, na mimi mchambuzi wako wa Umbea Media TV ndio ambaye nakujuza na nazidi kukupatia habari hizi zinazotrendi kwenye mitandao mingi ya kijamii, iwe Facebook, iwe YouTube, Instagram, TikTok, Twitter, Imo. Basi nazidi kukuletea habari hizi zote hapa kuhusiana na udaku huu wa kaka Rajabu na Kajala Masanja. Rajabu ambao ni Harmonize aka Jeshi, wengine wanamuita Asake wa Chitoholi ama Asake wa Mtwara. Jina hili alipewa baada ya yeye kuweka rasta zinazofanana na Asake na kwao ni Mtwara kule. Sasa mtazamaji, lakini unaambiwa Mbosso anakwambia kila jema lina maumivu na kwenye waliomo tumo, yani kwenye kila jambo zuri basi ujue lina ubaya wake ama lina wabaya wake. Sasa hivi kurudiana kwa Harmonize kuna wengine hawapendi kabisa hapa. Sijui wewe unasemaje mtazamaji, kama unahisi ya kwamba Harmonize amefanya vizuri sana kurudiana na Kajala, basi gonga like hapo, halafu kapate kuniwekea comment katika comment section ya Umbea Media TV. Ama kama unahisi Harmonize hapa atakuwa amezengua kuregeana na huu mshangazi wake, basi dondosha comment kwenye comment section ya Umbea Media TV. Japo kuna wengine wanapinga masuala haya kama vile Mr. Pimbi. Mr. Pimbi anazidi kutuelezea sana, anasema kwamba Harmonize hapendi kuona mahusiano ya Kajala na Harmonize yameweza kurudi, sababu kuna mambo fulani ambayo Kajala anayafanya Mr. Pimbi hayampendezi. Sasa Mr. Pimbi ameamua kufungua moyo wake kueleza ukweli wote, anasema kwamba Kajala yani Mr. Pimbi hamtaki Kajala amrudie Konde Boy, sababu huyu Kajala akiwa pale kwa Konde Boy anafanya hadi wakina Mr. Pimbi Abikubanga.
akiwa na meneja Dingano na yule mwingine Sanbakora. Hiyo yote ndio kutajia ni timu nzima, yani ni mashabiki sugu wa Harmonize ambao kila siku wanazidi kumshabikia Harmonize pale mtandaoni Instagram. Sasa hivi Mr. Pimbi anasema kwamba akirudi Kajala basi sisi wengine tunakuwa hatupati maokoto, sababu Mr. Pimbi anasema ya kwamba Kajala huwa anachukua hela zote pale kwa Harmonize, alafu anabana sana hadi wakina Mr. Pimbi hawaokoti, wakiokota tu wanaokota hewa, hata hawapati mapato makubwa kama vile ambavyo kukiwa na demu mwingine. Kwa hivyo inasemekana Kajala akimrudia Konde Boy basi Kajala huwa anasomba pesa zote pale. Itakuwa ni ukweli huu, ndio maana hadi akirudi tu anasomba kama Range Rover pale. Hadi juzi tumeona ameweza kununuliwa gari aina ya Defender halafu ikaandikwa Kajala 3. Bwana Mr. Pimbi anatueleza haya yote kwa kusema ya kwamba Kajala bwana ndiye ambaye anasomba pesa zote pale. Pia kuna wakati Anjella alikuja kutuambia Kajala Harmonize alikuwa anataka kutoa pesa, lakini Kajala alikuwa anamwambia asitoe pesa. Kwa hivyo hii ni kumaanisha Kajala, hii kumaanisha ukweli kabisa Mr. Pimbi anachotuambia hapa kuwa Kajala atakuwa anasomba sana pesa pale kwa Konde Boy. Wengi wakicomment wakisema ya kwamba Kajala kurudiana na Harmonize itakuwa amepewa pesa nyingi sana ili aweze kumrudia Harmonize, sababu Kajala yule inaaminika anapenda sana mtaji, yani inaaminika Kajala anapenda sana maokoto, ama kwa lugha nyingine anapenda sana pesa ama anapenda sana hela. Huyu ni Mr. Pimbi akiwa anazungumza live kwenye studio zetu. Sasa Mr. Pimbi kama humjui ni kijamaa fulani kifupi hivi, kinacheza tamthilia ya Huba pale. Mr. Pimbi, ila kama humjui basi picha zake nimekuwekea hapa. Huyo jamaa ambaye unamuona ni mfupi huyo, basi huyo ndo Mr. Pimbi mwenyewe sasa, ambaye anazidi kutuchanua kuhusiana na swala la Harmonize na swala la Harmonize na Kajala huyu. Mr. Pimbi bana anasema Kajala akirudiana tu na Harmonize basi hapati maokoto yeye kama chawa wa Harmonize. Maokoto yanazidi kupungua na hadi anasema Kajala anakamua kila kitu, haachi hata maziwa yoyote. Mr. Pimbi akiokota anaokota hewa. Umbea Media TV, subscribe.